Mtazamaji, ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini tukikukaribisha mtazamaji ungane pamoja nasi katika swala zima la maadili. Namna gani basi tunatakiwa kufanya ili maadili yetu ya Kitanzania yaweze kuwa bora ama mema, na siku moja tuweze kuifanya dunia ama jamii yetu kuwa paradiso. Karibu sana mtazamaji, hii ni Tumaini Jipya na ni Tumaini TV, tunakuletea moja kwa moja. Kama kawaida, nipo na ndugu zangu wa damu kabisa hapa. Nipo na mama yangu, Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Karibu sana mama.
Asante sana.
Nyumbani vipi, wanasemaje?
Ah, kwema kabisa.
Mambo yanakwenda?
Eh, hamjambo jamani?
Amina. Sisi wazima.
Salama kabisa.
Haya,
Nashukuru Mungu.
Eh,
pamoja naye mwanasaikolojia Semeni Lukaga, karibu sana.
Naam. Nashukuru sana.
Familia?
Hawajambo.
Amina, tumshukuru Mungu.
Naam.
Mimi naitwa Mary binti wa Yuda na kukaribisha moja kwa moja tuweze kuwa pamoja katika kuangalia yanayotuhusu sisi hususan wa Tanzania katika jamii yetu pamoja na taifa kwa ujumla. Na mada ambayo tunaiangazia leo ni uvunjifu wa maadili kutokana na kukiukwa kwa ahadi ama viapo. Uvunjifu wa maadili unavyotokana na kukiukwa ahadi ama viapo tunavyoviweka sehemu mbalimbali, iwe za kazi, iwe kwenye taasisi, iwe makanisani, iwe msikitini. Zile ahadi tunazoziweka zile, tunapozikiuka tunasababisha mmomonyoko wa maadili. Kumbe sio jambo jema sana, lakini hebu tufahamu ahadi ama viapo ni nini na kwa nini vipo. Karibu.
Basi umenikumbusha mbali sana.
Wapi huko?
Ninaona nawaza, nilikuwa nakumbuka enzi zangu nilivyokuwa chipkizi.
Ehe. Chipkizi CCM yani. We, tano tano ya.
Tano tano tulikuwa tunavaa sketi zetu nyeusi, soksi za kijani zina strip nyeusi na njano, kiatu cheusi, shirt lina nani humu la kijani, unaona mikono mifupi, alafu unaweka skafu ya njano, alafu na beret nyeusi chipkizi.
Kama nakuona. Ehe. Wow.
Basi pale sasa mkishakuwa mmemaliza mafunzo nini, siku hiyo gwaride mnavyokaguliwa, awe mtu yoyote yule mkuu wa mkoa nani, mnaanza mnaimba imani. Imani yetu 1 2 3 zilikuwa zinakuwa 10 10. Madhumuni ya mimi kama chipukizi, viapo hivyo.
Viapo hivyo? Ehe.
Alafu inakuja nini? Ahadi. Na ahidi nitaitumikia nchi yangu ya Tanzania hivi na hivi, yani kazi nitafanya, nitajituma zaidi mimi kama chipkizi wa Tanzania, mwanachama wa TANU na nini na nini, unaona? Basi huko yani inakuwa umati kama vile uwanja wa Taifa hivi.
We, wapi ilikuwa hapo?
Leo Iringa, Iringa Samora.
Iringa. Uwanja gani mlikuwa mnapenda kukaa Samora?
Basi kwanza unaona kila mtu anakuangalia wewe, zile nguo za chipkizi, basi unapenda watu wakuangalia. Yani kwa kweli ilikuwa nzuri sana.
Wow.
Sasa nakuja nikuambie ahadi.
Ahadi ni nini ama kiapo?
Wewe katika ile nafasi uliopo, hiyo nafasi ambayo inawekewa kiapo, ile nafasi wanaamini kwamba wewe una hofu ya Mungu, wewe utaifanya vizuri kwa manufaa ya umma. Umma au umati unaowaidia kuuongoza, au kikundi fulani, kiwe cha serikali, kiwe cha kanisa, kiwe cha msikiti, kiwe cha nini. Na sikumbuke katika historia yangu kuona watu wakiapa ambao asili yao wapagani.
Okay.
Kwa Tanzania ana dini yake.
Kila mtu ana dini yake.
Inaweza ikawa ya kikundi kidogo, lakini ipo.
Ni dini, yes.
Na zote hizo zina hofu ya nini? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Zote hizo zinaaminiwa kwamba zina hofu ya Mungu. Kwa hiyo imani inawekwa, madhumuni ya kile kikundi au nchi Au kitu fulani unachoahidia, ama waziri wa kitu fulani, waziri wa elimu, nitahakikisha elimu inafika mikoani mpaka vijijini bila ubaguzi wa rangi, kabila, bila watoto wengine kukaa chini, wengine kukaa kwenye madeski.
Watoto hawatakaa chini. Chini ya miti, wengine
Mtoto wa balozi nyumba kumi akai kwenye deski, wala watoto wasiokuwa baba zao wanakaa chini
wanakaa chini. Ndio ilivyokuwaga.
bila ubaguzi wowote.
Tumetoka mbali.
Kwa hiyo wanakuamini kwamba haya, Mary hapo kwa imani yake hiyo na madhumuni ya hii taasisi anayo hapa ni hivi na hivi.
Okay.
Sasa ndo wanakusimika sasa, weka ahadi, ndo unachukua kitabu au Kurani takatifu au Biblia. Unaona, mimi Mary Yuda naahidi hivi na hivi katika nafasi hii, kaza kaza kaza.
Mungu anisaidie.
Mungu anisaidie. Na nafasi hizo zilizokuwa zinaapishwa ni nafasi ambayo wewe una maamuzi.
Okay.
Kwa hiyo unaahidi mbele ya Mungu wako. Hamna cha kusema nitamuuliza mwanasaikolojia ndo alini influence au nini. Yeye alinishauri. Lakini nafasi wewe unayo hapa, umeapa wewe kama wewe. Whatever the ushauri uliopewa, lakini wewe kama wewe uikumbuke daima ile ahadi. Yaani lazima uwe committed na ahadi.
Okay.
Hiyo ndio ahadi mbele ya Mungu. Kuna nafasi za kuahidi, ndio maana utaona watu wanaenda na magari na mafamilia, mtu anatoka mkoani anaapishwa leo ndugu yetu fulani. Ni kitu kikubwa sana Mary, huwezi amini.
Okay.
Lakini ndio hapo sasa unapokuja kwenye maadili kukiuka sasa vile vitu vyote, unajua vinakujaga kuwa maigizo. Usipovitimiza vile vitu ulivyoahidi, mkafikia yale madhumuni, yani achievement of goals, yani madhumuni yale mkafikia kwa imani tulioamini unayo, basi hapo ndipo mwanzo wa matatizo kuanzia wewe, kwa sababu uliapa mbele ya Mungu.
Uvunjifu wa maadili unatokea.
Na hii mwanasaikolojia pia atanisaidia, tulikuwa tunaulizana pale kwamba hivi dini zote, vitabu vyote, mimi waga napitia Biblia, Kurani takatifu nini, napitia, unakuta hamna isiyotaja hofu ya Mungu.
Okay.
Hamna isiyokemea wizi, hamna isiyokemea uongo, hamna isiyokemea nini. Sasa unavonyanyua kile kitabu, unamwambia Mungu, umenipa hii nafasi 1, 2, 3, na ina impact, tuseme ina madhara kwa watu wengi. Nitakapokiuka madhara yale yanakuja kwa watu wengi. Kwa hiyo badala ya baraka unaleta laana kwa wale watu wengi. Mungu anakulaani kwa sababu pale ulivyonyanyua ulikuwa unaongea naye, kumbe unamng'ong'a. Badala ya kufanya kiapo unamsanifu, badala ya kufanya ukweli ulikuwa unamdanganya. Ndio hiyo anakuambia itapatiliza mpaka kizazi
Na kizazi.
Kizazi na kizazi. Kwa hiyo madhara ya ahadi, nyinyi watoto wetu tunaowaambia, yaani bora tu nenda kachimbage tu mitaro, kazi hiyo haina ahadi, haina nini. Ukichimba vibaya utatumbukia mwenyewe. Kinaeleweka hapo hapo, kuliko ende ukanani kalamu hivi, watu mamilioni ya watu waje wawe wanakulilia wewe.
Unaona.
Kwa hiyo ahadi ni kitu ambacho kinamshirikisha Mungu. Kwa hiyo uvunjifu wa ahadi ni madhara makubwa sana, na ndio uvunjifu wa maadili unapoanza. Mtu utakuta anamsifia mtu ni mvunjifu wa maadili, badala ya kumtaja jina lake kama mwizi kwa mfano, ni mvunjifu wa maadili.
Aha, asante Mama Mtasiwa. Kwako mwanasaikolojia, unaielewa vipi kisaikolojia mtu pale anapotoa ahadi yake ama anapokula kiapo?
Naam. Kwanza ni jambo zuri kula kiapo, kuweka ahadi. Nafikiri kisaikolojia, unajua kuna kitu kama kimezoeleka, yaani imekuwa ni kama ni jambo tu lilitengenezwa liwe hivyo ili watu wafanye hivyo kuthibitishia watu, lakini ahadi Kama unashika kitabu kitakatifu, unamwahidi Mungu, unampromise Mungu kwamba hiki kusudi la hiki kitabu ni mwongozo wa maisha. Kwa hiyo nataka uniongoze katika huu mwongozo. Lakini let's say mtu ambaye anashika Qur'ani au anashika Biblia hata kanisani haendi, haiwezi kumzuia kupata ile kazi. Kwa hiyo anaposhika ile Biblia kanisani haendi na nini, kashika tu kile kitabu, anamwahidi nani pale? Kwa sababu tunataka unaposhika kitabu kitakatifu uwe unaelewa kwa nini, sio ujue tu kwamba kinakataza 1 2 3, uwe unaielewa, unaelewa content, uwe na uhusiano nacho.
Na uhusiano.
Sasa wewe hakikuhusu kila yes,
Hakikuhusu, inakuwa kama document carry home.
Nimeshika tu.
unaona?
Kwa hiyo naongelea hii document, lakini mimi I'm separate from it.
Yes.
Yes, haipo kwa
Kwa hiyo lazima uwe na uhusiano na kile kitabu, nafikiri ndio italeta maana. Sasa bahati mbaya inakuja kwamba badala ya kumwahidi Mungu mtu anakula kiapo watu, anawaahidi watu.
Nawaahidi watu.
Sasa ndio maana unaona mtu anakaa kwenye nafasi miezi miwili kapata kashfa, kwa sababu wale watu wanajua kabisa kama itokea watanifanya nini, itakuweje.
Watanifanya nini?
Lakini kama umezungumza na Mungu, ina maana ni lazima uhifadhi ule uhusiano wa kwako na Mungu.
Na wanaweza wasijue. Wanaweza wasijue kama nimeshakiuka.
Yes. Yes. Na wapo watu wengi sana ambao mimi kwa namna ambavyo naona ni kama ni mtindo wa basi, kwa sababu ni protocol tu kwamba hatuwezi tu tukakuteua au tukakuchagua tukakupeleka ofisini tuthibitishie. Yani ni kama tu ka utamaduni, lakini wapo ambao wanaapa wakiwa wanamaanisha. Anajua kabisa anaposhika hiki kitabu, hiki kitabu ndicho yani mimi naangalia hiki kitabu na yaliyomo. Kwa hiyo hapa anazungumza na Mungu. Lakini unakuta mtu anazungumza na yule aliyemteua au wale waliomchagua, ndio anao kula nao ahadi. Sasa wale ni watu tu, kwa hiyo hakuna uzito. Kisaikolojia lazima utengeneze kitu ambacho ni yani, hata kama ukiwa peke yako ukafanya kosa, uumie hata kama uonwi, uumie hata kama hakuna mtu anayekushuhudia
Na wala hawakuambii.
Umeshafanya kosa, hahitaji mpaka kila mtu ajue ndo ikuumize. Wewe mwenyewe ujisikie, kwa nini nimetenda hivi, kwa nini nimefanya hivi. Vitu vingi sana hata kwenye masuala ya mahusiano, kufunga ndoa na nini. Mtu anafunga ndoa kwa sababu watu wako pale, anaahidi kwamba kwenye shida na raha kwa sababu yuko pale.
Nitakupenda milele.
Na anakuja reception.
Yes. Yes.
Haya, naomba tukamatie hapo kwanza, twende mapumziko, tutarejea.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Mtazamaji wa Television Tumaini, tumerejea tena, kipindi hewani ni Tumaini Jipya, na nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi, lakini pia nina mwanasaikolojia Semeni Lukaga.
Akiendelea kutudadavulia kisaikolojia zaidi mada ile ambayo tunakuwa tunaizungumza kwa siku husika. Mada yetu ya leo mtazamaji inasema uvunjifu wa maadili kutokana na kukiukwa kwa ahadi ama viapo tunavyoviweka katika sehemu mbalimbali, iwe mahali pa kazi, iwe kanisani, iwe msikitini na popote pale. Hii ni Tumaini Jipya mtazamaji, tuwe sote mpaka tamati, tunasonga mbele. Mwanasaikolojia, tuliishia pale ulikuwa ukizungumzia namna watu wanavyokiuka ahadi, lakini ulikuja kwenye upande wa ndoa. Tuendelee pa.
Ya, ni imekuwa kama nilivyosema mwanzo kwamba imekuwa ni kama ni ka utaratibu tu kwamba muaidiane, lakini mara nyingi mimi ninachoamini na ambacho ndicho kitu ambacho kilipaswa kuwa ni ile wewe kuongea na nafsi yako. Lakini kushow off kwamba nimeahidi ili watu wasikie au waone kwamba ndio labda ndo kwamba ina prove kwamba wewe unachokifanya ni uhakika au utakachokuja kufanya ni uhakika au ni sahihi, hakina uhusiano wowote.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anatoa ahadi au anawaambia watu jambo ili kuwaridhisha watu. Kwa sababu uhusiano kati yake na yule anayemwahidi ambaye tutegemea na muahidi Mungu unakuwa haupo. Kwa hiyo imekuwa tu kama ni ka utaratibu ka kutimiza. Na of course kisaikolojia ahadi isipotimia inageuka kuwa uongo. Yaani hata kama ulikuwa unamaanisha kwamba ninamwahidi huyu nataka kufanya jambo fulani, ni bora usiongee.
Ni bora
Usiongee kama una uhakika au una uhakika, ni bora usiongee ili unaposhindwa isiwepo shida. Ukiweza utafanya, ataona. Kwa hiyo ahadi ambazo tumekuwa zikiwepo katika hizi, kwa mfano mtu kapewa kazi mbele ya ukumbi pale na nini, anaahidi kama nilivyosema mwanzo, unakuta hakuna uhusiano wowote na kile kitabu anachokishika, na yeye anashika kile kitabu kwa sababu ni utaratibu. Na ndivyo kama hivyo, ndo kama nilivyosema kwamba sometimes anakutana nacho mara ya kwanza, huyu mtu haendi kanisani, haendi msikitini, ila kwa sababu ni utaratibu upo, atashika kile kitabu, atamwaminisha yule bosi wake kwamba ni hivyo.
Kipo pale ndo anakutana nacho kwa mara ya kwanza.
Lakini ndio maana unakuta leo, kesho, kesho kutwa matatizo. Kwa hiyo ahadi isipokuwa sawa sawa, lazima italeta uvunjifu wa maadili, kwa sababu huyu mtu hata kuwa na hofu ya Mungu, atakuwa na hofu na watu, lakini akishajua anawaweza hawa, lazima maadili ataharibu tu.
Okay.
Yes, kwa sababu
Ananifurahisha mwanasaikolojia anavyoangalia kama nawaweza.
anajua anawaweza, kwa hiyo huyu namudu, kwa hiyo sio tabu.
Huyu Mary na mudu.
Lakini kama angefikiria kwamba ni ambaye alipaswa, ambaye anapokea ile ahadi labda ni Mungu, asingeweza kufikiria hivyo. Kwa hiyo angeenda kwenye mstari.
Lakini mnafikiri kwa nini waliweka hii kitu ahadi ama kiapo?
Walifikiri watu wana uhusiano na vile vitabu, walijua watu wana imani na kile kitabu, hawana uhusiano nacho, wala hawaamini.
Kwa hiyo watu hawana uhusiano.
Wachache sana.
Wachache sana.
Yes.
Maisha ni hapa hapa, anakwambia hapa hapa Bongo bwana, mambo ya huku mjini.
Wanakuambia tunaishi mara moja tu.
Tunaishi mara moja tu. Wewe unapanda mlima unakaa unauona wa kuupiga, unaanza kuteremka chini.
Okay.
Wenzio wananing'inia juu, utabaki chini hivyo hivyo.
Mambo mazito sana.
Of course na tunasema nafasi ambayo inatakiwa mtu yani namaanisha ule uelewa na ile nafasi ambayo mtu anajiweka anapokuwa anaapa au anatoa ahadi, hatakiwi kuwatazama watu, anatakiwa atazame mwenyewe. Na mimi kama ningekuwa ni mtu wa kuweza kubadilisha, mimi ningefikiri tungetafuta namna nyingine ya kutimiza hizo ahadi au kuweka promise kuliko kwamba shika Biblia, shika Qur'ani, fanya vile.
Shika msahafu, yes.
Kwa nini tusitafute tu mtu ambaye tayari tunajua huyu ana hofu ya Mungu atafanya hii kazi?
Yaani utafiti ufanyike mpaka fundamentals zote za ile kiapo zimejulikana kwake Mary.
Kwa sababu ufanyike mapema kabla ijulikane.
Ndio hiyo confirmed basi. Ni sawa na siku moja niliwahi kuzungumza kuhusu kampeni.
Apewe, okay.
Naam.
Mtu kama unajulikana, Mary anafanya kazi vizuri ya TV na nini. Kwa nini uanze kutafuta watu uanze kukampeni kuhusu kazi yako ya TV na tunaijua na tumeiona.
Yes.
Unaona? Yaani hapo sasa ndio anayosema huyu kwamba anawaangalia watu kisaikolojia hapa unapenda nini ndio ni
Okay.
Ndicho atakacho kitoa.
unaona? Sasa ile unachukulia kisaikolojia, unawashika, ukiwashika unapata kile kitu wanakuweka, kumbe nayo ile inaitwa public nani, ahadi ya hadhara. Na ahadi special ile mahakamani au labda wherever.
Au kwa sasa tuna
Yes.
Lakini kuna ahadi hiyo ya public, kauli, mdomo wako. Yaani watu wangekuwa wanakuwa recorded.
Ujue kuna mfano mmoja tulivyozungumza kwenye mambo ya ndoa pale. Mimi nimekulia kijijini.
Ndio.
Sherehe za kijijini walikuwa huyu binti anatoka kwao, kama ni sherehe inafanyikia kwa labda kwa mume wake, wanakuja wanafanya sherehe, wamekaa tu kama hapa na hapo, basi pale metandikwa shuka pale kwenye meza, watu wa nini nini hivyo, yani ndo wamefunga ndoa. Hawashiki labda kitabu au si kusema maneno kibao pale, no, lakini walikuwa wanaishi hiyo ndoa za kijadi fresh tu, na mtu anakuwa mwaminifu.
Wanaishi vizuri.
Kikubwa ni ile una nini ndani yako, yaani tafsiri ya ahadi unamwahidi nani? Sasa ndio maana tunasema hizi zimekuwa ni kama show off. Yaani mimi nangoja nifanye hivyo, yaani tunafanya hivyo kuonyesha watu fulani, mimi nataka nikupe wewe uongozi, alafu sikuamini, nataka nikuapishe. Kwa nini Kwa nini yani dakika mbili zile utabadilika kushika ile Biblia?
Siku moja dakika mbili?
Kwa nini nisitafute au kwa nini kabla sijakuteua au kabla hatujakuchagua, kama tunataka mwaminifu, kwa nini tusiende moja kwa moja tufanye survey tuangalie huyu anasali kweli? Sasa wewe mtu aendi kanisani, aendi msikitini,
Lakini vipi mnafanya survey alafu hamkuti yeyote katika sehemu husika ambayo mnamhitaji
basi
Huyo mliyempa ahadi mmempata wapi?
mtu? Shughuli nyingine.
Huko kwa mlikompata atapatikana tu.
Shughuli.
Mfundisheni, mwambie maana ya hii.
Kuna mmoja aliyekushika ile Biblia kageuza miguu juu kichwa chini.
Kwa hiyo huyo ameweka ahadi ya mchongo.
Yani
Akampiga picha nini, alipokujaga kuulizwa baadaye akaambia iko wapi Biblia mimi nilio nini? Someni hapo, soma. Wakakuta maneno yako hivi juu, hayaeleweki hata kwamba nini.
Lakini niseme tu wengine labda inakuwa ni ile hofu, unajua watu ni wengi, pengine hakutegemea kwamba siku moja yes, au siku moja nitapata nafasi kama hii nitakula kiapo, yani kitete kile, kitete kile.
Atageuza.
Mtu anakosea anashika juu chini chini juu bila kujua kwamba amegeuza.
Sasa huyo ataenda kufanya kazi vizuri kweli? Yaani kitabu tu umeshika umegeuza kweli, utaenda kugeuza kazi kule?
Magazeti utageuza, utageuza.
Yaani hakuna kitu utafanya, kwa sababu kama unajenga hofu katika hiyo namna, tunasema pengine hata una wasiwasi na hiyo kazi yenyewe unaenda kuifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri ni waase watu kwamba kuahidi, hebu jiahidi kwanza wewe kwamba mimi nataka niwe mwaminifu, nataka nifanyie watu hivi pale, kwa sababu ni utaratibu upo, kathibitishie tu watu, lakini ukiwa unajua wewe mwenyewe, kwa sababu haileti maana ni tumeahidi alafu wewe mwenyewe ndio unafanya maovu. Unajua sasa hivi yuko nafasi fulani huyo tayari keshafanikiwa, lakini ukiangalia mshahara wake hautoshi yale mambo anayoyafanya, mshahara hautoshi. Yuko pale anapiga kwa sababu keshajua hawa na wamudu, hawa na wamudu na wamudu.
Afu kwanza hii si muda utaisha.
Alafu muda utaisha, mimi nitaondoka zangu.
Hafikirii yale madhara ambayo ni long term.
Afikirii yes, kwamba yatatokana Na kukana.
Na yatakuja kurudi kwenye kizazi
Yes.
Kwenye kizazi chake.
chake.
Hilo muhimu sana hilo.
Yes.
Kikubwa.
Yatakuja kurudi. Hayo watu hawafikirii, wanasema yani mambo ni sasa hivi, ni hapa hapa.
Yes. Tunaishi mara moja tu.
Kuna mzee mmoja aliwahi kushiriki, walikuwa wanajenga magereza. Akasema kuwakomesha, wekeni chumba kidogo, alafu weka juu kabisa vidirisha vidogo.
Dirisha juu
Basi kukawa kuna joto huko, yani hatari, giza.
Lakini ndivyo hali ilivyo.
Siku yani ilivyotokea tokea tu, sijui kaja akaingia
Ikamrudia.
Na yeye
alivyoingia kule, alivyokuja kutoka, kumbe ile yani alionewa tu. Mimi ndo nasema Mungu wakati mwingine vitu anavileta
Okay. Anaruhusu ili akuonyeshe. Yes.
kaonje kule.
Yeah.
Alivyotoka kule zilivunjwa magereza nyingi zikarekebishwa madirisha.
Sio namna hiyo. Mtakuja kuua watu.
Mungu ana makusudi, anasema kila linalokupata Mungu ameliruhusu na lina mlango wa kutokea.
Naam, naam.
Mungu analiruhusu ili akupe fundisho fulani ama ili akuonyeshe wewe ulisema hivi, sasa zamu yako kakae tu siku chache tu, afu utaona kile kilichomo mule ni sawa, ulifanya sawa kwa watoto wa wenzako.
Of course.
Haya, kikubwa tunatakiwa kuwa na hofu ya Mungu katika yote tunayoyafanya, katika kazi zetu, katika shughuli zetu, ili kuhakikisha maadili yetu yanabaki kwenye mstari, yanakuwa sawa kabisa.
Naam.
Tumalize, tuna dakika moja hapa. Tuangalie madhara yake sasa kwa haraka haraka, kwa dakika moja ambayo tumebakia nayo, madhara yake
Madhara yake yanaweza kawa ni laana miaka na miaka.
ya kukiukwa kwa ahadi hizi.
Kama wewe ile uliahidi nafasi ukaja ukawa una mvunjaji wa amani kwa mfano, basi hiyo sehemu itakuja kuwa na vita, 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 hazibanduki, upanga haubanduki nyumbani mwako. Sasa na sisi tuliopo sasa hivi, watu mnaonisikiliza kwenye hii television, tujue kabisa unalolifanya leo, wewe utaenda labda utaswaliwa sana ukaiona pepo, lakini yale madhara, laana unayoiacha itakufata na wewe, hutauona uso wa Mungu.
Wa Mungu.
Lakini hivi vitu ukiongea sema lini, wapi, wanakuona yani unaongea ideology. Lakini kusema ukweli, ile laana inavyoendelea, sasa huko haitakufuata huko uliko, lakini madhara ya kile kizazi chako, familia yako, ndugu zako wewe unaowapenda watakuja kukutana nacho, kumbe ni wewe ndio uliyeharibu. Uvunjifu wa amani, uvunjifu wa upendo, uchoyo, ubinafsi, anasa na starehe zisizoisha.
Okay.
Na hizo ndio zinazofanya wakati mwingine, bwana, wenzangu wana magari, wenzangu wana magorofa na manini, wacha tu na mimi nianze.
Okay. Haya, mwanasaikolojia, kisaikolojia mtu anaathirika vipi ama madhara yake yanakuwaje?
Kwanza madhara, kwanza wewe mwenyewe kujikosea, kwa sababu unapotoa ahadi alafu huna namna ya kuitimiza mwenyewe itakurudia. Yaani hakuna kitu huwa kinatoka kikakuacha salama au kikaingia kikakuacha salama, hata liwe zuri liwe baya. Kwa hiyo namna ambavyo unakuwa unaahidi, lakini unajua kabisa hapa nimeahidi hivi alafu sitimizi, wewe mwenyewe kisaikolojia itakusumbua.
Itakuathiri, yes.
Kwa hiyo ni tuseme tu ili tusijitendee vibaya sisi wenyewe, tusiwatendee wengine.
Tusiwatendee vibaya wengine.
Ni vema kuwa na hofu ya Mungu na kutimiza ahadi kwanza kutoka kwenye mioyo yetu, alafu wale wengine waone matokeo.
Haya, tusitendee vibaya wengine, tusijitendee vibaya wenyewe.
Naam.
Kikubwa tuwe na hofu ya Mungu ili tuweze kupata matokeo chanya katika jamii yetu na taifa kwa ujumla. Na hapa leo tulikuwa tukizungumzia uvunjifu wa maadili kutokana na kukiukwa kwa ahadi ama viapo. Mimi niwashukuru sana jamani.
Asante sana.
Mungu awabariki sana, asanteni kwa muda wenu.
Amin.
Asante.
Haya, lakini nikushukuru wewe mtazamaji kwa kuweza kutazama Tumaini TV. Mimi naitwa Mary Binti wa Yuda. Kwa niaba ya mwenzangu Simon Peter, tukutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Asante na Mungu akubariki.